Wakati msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania wa kuitwa Harmonize ama Konde Boy wengine wanamuita hivyo, akijiandaa kwenda kufanya performance kwenye tamasha la One Africa Music Festival ambalo linakwenda kufanyika kule nchini Uingereza, ambako kutokea katika nchi ya Tanzania akiwemo yeye Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini miongoni mwa wasanii wakubwa kutoka Afrika ambao wapo pia hapo ni pamoja na Tekno, kuna msanii kama akina Burna Boy ni miongoni mwa washikaji ambao nao wako mention pia kwenye tamasha hilo kwa ajili ya kuweza kufanya performance nzuri ya tamasha la muziki kutokea nyumbani huko Afrika, kwa maana ambao watakwenda kuiwakilisha Afrika katika kiwango cha lami, kile ambacho kimeweza kujitokeza kwa ambao wanaendelea kufuatilia update stories kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuwepo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kinamhusisha msanii wa records label ya WCB Vanny Boy, Rayvanny wengine wamuita hivyo, ambaye amepost kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram a short video ambayo inaonekana akiimba na kutoa uhalisia kuhusiana na mazingira ya maisha ambayo yeye amekuwa nayo starting on the beginning, kwa maana kuanzia mwanzoni mpaka sasa hivi ambako anakuwepo. Na hiyo ni video ambayo inaonekana kama Rayvanny kipindi hicho bado hajatoka kwenye muziki, akiwa anapiga gitaa na kuimba baadhi ya maneno ambayo yanasikika kama kuihamasisha jamii kuendelea kusupport sehemu ya kazi yake ambayo anaifanya, ambayo imemwezesha kumtengenezea jina kubwa zaidi na kuweza kuika kwa namna moja ama nyingine kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania tangu alipopata nafasi ya kuingia kwenye records label ya WCB. Sasa kwenye hiyo video Rayvanny ameambatanisha na maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo: asante Mungu, msiache kumsupport Rayvanny, anawapenda sana. Kikubwa ambacho kimeonekana hapo ni comment ya Harmonize_TZ ambaye anatumia kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram mara baada ya kuja kwenye comment section kwenye Instagram account ya Rayvanny na kucomment kwa kuandika King Van, kwa maana akiwa anamaanisha kwamba mfalme by that way, kwenye moja kati ya motion ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine kwenye mitandao ya kijamii apparently, ambayo inamhusisha msanii huyo kutokea records label ya WCB. Kila mmoja anafahamu kilichotokea kwenye interview ya Block 89 ya Wasafi FM pamoja na Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz ambaye alithibitisha kuhusiana na utayari wa msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava ambaye zamani alikuwa chini ya records label ya WCB, Harmonize kuandika barua ya kuomba kuvunja mkataba ili kuweza kuondoka ndani ya records label hiyo kwenda kutafuta maisha nje ya records label hiyo. Kama unakumbuka kwenye tamasha la Wasafi Festival pale mkoani Kilimanjaro mjini Moshi, Rayvanny aliulizwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuclick kwenye mitandao ya kijamii. That's why kulikuwa bado taarifa ijawa rasmi ambayo ilikuwa inamhusisha mshikaji wetu wa kuitwa Harmonize kuondoka ndani records label ya WCB. Aliulizwa kuhusiana na yeye hivi alishawahi kufikiria kama anaweza akaondoka ndani ya records label ya WCB. Majibu ya Vanny Boy yalikuwa yanaonekana kama kutengeneza ishara kwamba kuna kitu fulani ambacho kinaweza kikaendelea kutengenezwa ama kuclick kwenye fikra za msanii huyo ambaye jana alikuwa anasherehekea birthday yake katika siku yake ya kuzaliwa, by the way, kwenye kazi ambayo anaendelea kuzifanya, kazi za muziki wa Bongo Flava and stuff. Sasa Van aliulizwa kuhusiana na swali hilo kama hivi alishawahi kufikiria mara ngapi kujitoa ndani ya WCB. Sasa Vanny Boy anasema kwamba kinachoendelea ndani ya records label sio tu kwa kufikiria, cha msingi maisha unajua nayo yanategemeana by the way. Kwa hiyo kama anategemeana, kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya on that side kwa ajili ya kuweza kukifikiria, ama inaweza ikawa ni ajili, lakini yote haya ambayo yanazungumzwa yanaweza yakawa sio hayana ukweli kwa kiwango kile, lakini all in all yeye ni binadamu, na bahati mbaya zaidi binadamu huwa hatuzijui kesho zetu. Kwa hiyo kusema kwamba ataondoka ama inakuwa ni aje inakuwa ni ngumu, lakini moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea kuwepo na kila ambacho kinaendelea kuzungumzwa hasa mara baada ya comment section kwenye Instagram account ya Rayvanny kutokea kwa Harmonize ambaye tayari amekwisha kuondoka, inatengeneza ishara kwamba kuna kitu kingine ambacho huko baadaye katika siku za usoni kinaweza kaja kika click ambacho kinamhusisha Vanny Boy Rayvanny kuhusiana na yeye kwenda kwenye records label ya WCB, kwa sababu anasema siku zote bwana, msanii akisha kuwa au mtu akionekana kukua Itabidi uondoke nyumbani kwa ajili ya kuweza kwenda kuoa na baadaye kujitegemea. So far na msanii vivyo hivyo pia itabidi aondoke ndani ya Records Label kwa ajili ya kuweza kwenda kujitegemea ili maisha mengine yaweze kuendelea kwa namna moja ama nyingine. Kwako bandiko la Rayvanny kwenye Instagram account na comment ya Harmonize inaongea nini, ama wewe unaitafsiri vipi? Sema chochote kwenye comment section, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Maskini wangu yoyo, tatizo maskini wangu, maskini wangu yoyo, tatizo maskini wangu, maskini wangu yoyo, maskini wangu yoyo, tatizo maskini wangu, maskini wangu yoyo,